Ya hii ni Perfect TV, usiache kusubscribe, bonyeza alama ya kengele iliyoko chini ya video hii, kisha una turn on notification. I hope uko poa na unaendelea vizuri na shughuli zako ukiwa umekaa nyumbani kutokana na hili janga kubwa la corona. Stay home, stay safe ndo kanuni tunayoitumia kwa sasa hivi. Usisahau barakoa unapotoka nje, usisahau kuvaa barakoa au kuwa na sanitizer mkononi. Asante. Kutoka 255 sasa tudondoke pande za majirani zetu Kenya huko 254. Tukumbuke huku ndo kuna watu kama Willpaul, Kaligraph Jones na wengine kibao kama kina Bahati, Susumila, Octopizzo na watu wengine ambao ni A-list. Kuna gumzo kubwa imeweza kutokea huku mtandaoni ikimhusisha kijana D White au Dikene White kama anavyofahamika kwenye YouTube akaunti yake na Instagram na Facebook pia na Twitter anajulikana kama Dikene White. Huu ni mtu ambaye aliweza kutoka na kibao cha Violet. Ukiangalia Violet ni nyimbo ambayo ni kali na ni nzuri pia inapendwa huko Kenya. Ndiyo, gumzo ni gani au ni ipi imeweza kutokea? Inasemekana kuwa huu jamaa anahusishwa kutoka kimapenzi na mdada Huddah. Huddah ni mdada ambaye ni video vixen, lakini pia ni mfanyabiashara wa bidhaa za urembo kwa akina dada. Je, inaweza ikawa sahihi au ikawa kweli? Nikasema isiwe tabu na usiwe ubishi, ngoja tumcheki mwanetu Dikene White, maana mimi niko na contact yake. Asante. Huu jamaa nilivyomcheki ameweza kunambia sio kitu kibaya kuwa na Huddah na sio kweli kwamba natoka na Huddah, lakini haimaanishi kuwa siwezi kutoka na Huddah. Na kwa mwanaume yeyote ambaye anatafuta ni lazima anajitahidi au angependa kuwa na mwanadada mrembo kama yule. Kwa hiyo hata mimi sishangai kwa kunilinganisha naye, kwa maana inakuwa kubwa kwangu na inanipea nafasi ya kupiga kazi ili niweze kumpata. Ndo maneno ya mwanetu Dikene White ameweza kutusanua. Dropisha komenti yako utuambie kwamba ni nani ana deserve kuwa na mwingine, au mwanetu Dikene White apambane kabisa aweze kumpata Huddah, mwisho wa siku aanze ya kumash up nini kutoa masingo makali makali huyu mwanetu, lakini amenihakikishia kuwa anazo ngoma kibao ziko ndani, ataweza kuwa A-list muda sio mrefu. Tumpe support, tumsupport mwanetu Dikene White, tumpe kila kitu, naamini atafika mbele. Huyu je, ataweza kumpindua Willpaul? Ataweza kumpindua Bahati au wasanii wengine kibao ambao wako Kenya kwa uimbaji wake? Atampindua Susumila? Atampindua Masauti kama anavyojiita? Sina mbaya kwake na mtakia bahati njema, Mungu amtangulie, naamini ataweza kutoboa kwa kazi yake. Usisahau kusubscribe pia, asante.